Okay, so uko umekutana na Deo Abeli.
Yeah, hapo Deo mimi nilikuwa najuana naye toka kwenye video yangu ya kwanza. Lakini hatukuwa close. Sababu ilifanya tuwe close, nilitengeneza mazingira kwa unajua alikutana na mimi kwa Mr. T pale na Aso nini, ananiambia, "Oh, dogo unatimba hata maskani, unajua maskani pale tu, umenipa go ahead, tulia."
Yeah.
Sasa nikapiga hesabu ya muda wa kula kwa Deo ni saa ngapi? Si umeelewa?
Yeah.
Hapo leo alikuwa anakaa kigeto geto gang gang, watu kama 11 hivi, yani si umeelewa? Na Deo hapo alikuwa ana shoot yani kwa wiki hata video 3 4. Kwa mchele ulikuwepo. Nilichokuwa nakifanya ni kwamba kwa muda wa kula kwa Deo ni saa 8 labda na dakika 30, yani kuanzia hapo mpaka saa 9 10 watu ndio wanakula. Nachokifanya mimi natoka kwa Mr. T pale studio. Yani nikitoka ghetto na print mpaka studio, nikifika studio nakaa studio mpaka saa 8. Saa 8 ikifika nadekelee kwa Deo.
Yeah.
Huyo mdogo mdogo kumekucha tu makaburini. Nikifika makaburini pale naingia kwa Deo najioshesha vivyombo nini na nini fresh kinatoka nakula, mwisho wa siku kwa heri, maisha yakaendelea. Ndio mpaka tuna issue ambayo ilimfanya mpaka na kuja kutoka kule mageto kwa wana, ilitokea mashindano tukamiti na Mchomvu tena.
Yeah.
Hiyo ikiwa hanijui tena. Sio hajanikalili wala nini, nimepoteza naye miaka kibao. Yale mashindano tukashindania kama M10.
Yeah.
Kumbuka ilikuwa Mbagala za Kiem.
Uh-huh.
Ndio yalibadilisha maisha yangu. Yaani nilivyopiga ule mchele nikasema sichezi. Umeelewa? Nilisema sichezi, nika invest baadhi ya mambo na nini na nini hivyo.
Eh.
Nikaendelea mitikasi, maisha yakawa yamenyooka.
Yamenyoka kiaina.
Na
So uhusiano wako sasa hivi na mzee wako ukoje? Kwa sababu umetuambia mwanzo babu yako alikuwa ndo kama baba yako, umeelewa?
Yeah, sure.
So kwa sasa hivi mzee wako kwanza tufahamu yupo au aliyefariki alikuwa ndo baba yako?
Mzee wangu mimi yupo, mzazi yupo. Aliyefariki mimi alikuwa ni babu yangu ambaye ndo nimemuona katika mapambano yangu yote ya maisha mpaka ubini wa jina ambalo nalitumia ni la kwake mzee Mabumo. Si umeelewa? Katika mitikasi yangu sasa ya hapa na pale sikuwahi kukutana tena, niliwahi kukutana na mzee siku moja tu. Na yeye nakumbuka bibi yangu alikuwa anaumwa ambaye ni mama yake. Ambaye mimi na yeye ni fresh yani, si umeelewa?
Yeah.
Nakumbuka tumemeet, mzee akawa ananikwepa sana. Siku moja amerudi maskani pale, nimerudi kama usiku hivi, nimetoka Dar, akataka tukae kikao kuzungumza. Bana nataka tuzungumze nini na nini hivyo. Sema hii ni point ya kuongea naye sasa.
Yeah.
Aliongea sana, aliongea vitu vingi sana, ujue siku hizi hata kwangu uje na nini na nini. Mimi nikamkumbusha baadhi ya matukio ambayo yametokea, nikamwambia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Yeah.
Sawa, kuna time mimi nilikuwa nahitaji tu yani wewe uniambie tu, oya dogo, umeamkaje? Umeshindaje? Life lako linaenda? Aliende, okay poa, fanya hiki na hiki na hiki. Basi hata sali tu.
Yeah.
Si umeelewa? Kuna vitu vingi nilikuwa na wish nivipate kwako, kwa nilikuwa shindwa kuvipata. Na kuna time nilikuwa nawaza pengine labda mimi ni mtoto, nawaza labda kwa urahisi kwamba let's say mfano swala la ada ilikuwa 20,000, lakini nawaza da 20,000 labda ni hela kubwa sana kwa sababu nilikuwa sitafuti hela kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Lakini nilivyokuja kuwa mkubwa naona mbona naweza kulipia hata watu 20. Yaani si umeelewa, kwa mwaka 20,000, si umeelewa?
Yeah.
Lakini kaja nikaona yani kama ni mishi ambazo alikuwa hanifeel kwa sababu hata watoto wake wengine wale baada ya kumaliza skuli ni watu ambao wakawa wanapambania tena ndoto zingine kwamba labda nenda VETA ufanye mitikasi.
Yeah.
Yani mimi hakuwahi kufanya kuonyesha hiyo. Kwa nikagundua ni mtu ambaye hanifeel hata kidogo yani. Kwa hiyo mimi niliongea naye vitu vingi, na moja kitu ambacho nilimwambia nikamwambia on your, yani mind your own business. Si unaelewa? Nilimwambia hivi direct kwamba asije akasikia maneno kwamba mtoto wako anasema yes nini, nikamwambia no, mind your own business, fanya mitikasi yako na mimi nitafanya mitikasi yangu.
Yeah.
Si umeelewa? Yeah.
Da, noma sana. Bando, unafanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Na moja kati ya vitu vingi ambavyo watu wengi sana ambavyo wanatamani, especially wasanii wanaochipukia, ni kwamba da, yani at least ukiwa kwenye lebo maisha unaweza kuwa umeyapatia kwa namna moja au nyingine.
Sure. Yeah.
Sio, umeelewa? Wewe ulikuwa ni moja kati ya wasanii ambao ulikuwa under Next Level Music chini ya Rayvanny, Vanny Boy.
Sure, sure. Sure. Sure.
Nataka unipe tafsiri yako. Je, msanii anayechipukia anayetamani kupata nafasi kwenye lebo unamshauri nini? Ni sehemu sahihi ya kuwepo au unahisi lebo sio sehemu ambayo inaweza ikakuza talent ambayo mtu yuko nayo na akiwa independent anaweza akafanya vitu vingi zaidi?
Cha kwanza iko hivi.
Wasanii wengi wanaochipukiwa tunaendeshwa na hisia.
Yeah.
Sasa tunasahau pia mziki ni kazi. Na unajua tatizo la kuchanganya hisia na kazi inavyokuaga. Unajua ukiwa msanii mdogo unakuwa unahisi kama chochote kitachokuwepo mbele yako, yani cha msingi ufahamike. Lakini baada ya kufahamika kuna pesa ambayo unaihitaji.
Yeah.
Sio umeelewa, ambayo unaitengeneza. Ndio unaanza kuangalia swala la pesa. Swala la pesa bidi uliangalie mapema kwa sababu ndo aim ya wewe ufahamike.
Yeah.
Yaani ili ufahamike, watakuwa ufahamike utengeneze michele ili ubadilishe historia ya maisha yako.
Yeah.
Sasa swala la kufahamika ndo watu wanalipaga first priority, ndio maana baadaye wanakuja kusumbua watu. Umeona mfano mimi?
Yeah.
Mimi nakumbuka ndoto yangu kubwa ilikuwa, mimi napenda always kupata vitu vikubwa. Kwa hiyo ndoto yangu ilikuwa ni lazima niwe msanii mkubwa Afrika. Hata kama sio Afrika basi duniani.
Yeah.
Mimi ni ndoto yangu mpaka leo. Lakini nilipokuja swala la lebo na nini, mfano Rayvanny wakati anani approach tufanye kazi na nini, nilikuwa naona najiona mbali, yani kwamba okay nikiingia kwenye lebo na mimi nilikuwa natakiwa niwe msanii wa kwanza kutambulishwa, kwa sababu mimi mwana kanichukua mimi before ya Mac Voice, before ya Dawei, sio umeelewa?
Yeah. Yeah.
Tulikuwa wasanii kama wanne watatu hivi, sio umeelewa?
Yeah.
Nikamwambia fresh, ananipa tu mipango bana, kuna hiki na hiki kabla ya next level yenyewe. Ananipa mipango juu na hiki na hiki, nataka nifanye hiki na hiki na hiki hivyo.
Yeah.
Sasa kipengele akaja mwana kama akaifuta hiyo, akawa ni kama nikimpigia labda anitafuti, nikimcheki anicheki wala nini.
Yeah.
Kitu kilichomfanya sasa mwana na kuja kuona simu yake hapo ni baada ya kama ya miezi kama mitano minne. Hapo nishapiga maproject yangu, yani nishakuwa sehemu kwenye game, sio umeelewa? Nimetia yale madarasa, nimetia machamala, nimetia kwa sababu najua naye ndo nimetoa Chamalawana. Nimekuja kukutana naye, yani nimeshapiga yale machamalawana. Kwa hiyo nilipomuona mipango kama bado haiko sawa, na mimi natakiwa nilipe kodi, nile, familia iishi poa maskani na nini.
Yeah.
Wewe unaelewa mimi nimetoka familia duni sana. Kipengele kilichokuwa kinatokea ni kwamba mwana ikafika point akawa haeleweki kwamba oa tunafanya kazi au hatufanyi. Sio umeelewa? Kwa hiyo nilichokiona kaona bro yuko busy na mitikasi, ngoja mimi niendelee kufanya mitikasi yangu, kama ni issue ambayo ipo itakuwepo.
Yeah.
Kitu kilichokuja kutukutanisha na mwana tena ni DM ya Diamond. Baada ya Diamond kunicheck na kuniambia na nikubali na kunifollow back. Ikawa kubwa. Bro akanipigia simu kesho yake asubuhi. Oh, hello, njoo bana ofisini tukae tuzungumze. Ofisini wapi? Kanielekeza, njoo paka Mbezi Rainbow, pita hapa hapa na hapa, njoo. Tukafika, niambia bana, hii ofisi tunaizindua, inaitwa Next Level. Msanii wa kwanza tumemchukua huyu dogo na wewe. Si umeelewa? Nikamwambia sawa. Na akanipa mipango kwamba kwa nini tumeanza na msanii wa kuimba, utafuata wewe, tulikuwa tumepanga tuanze na wewe na nini. Yaani mipango kwa mingi. Nikamwambia poa. Haina noma.
Yeah.
Listen, tunatakiwa uanze kushoot. Alikuwa na mipango si hapa. Kwa nikakaa sikilizia, nikawa nahudhuria tu ofisini. Mbona nakuja ofisini na rekodi na fanyaje nini. Mimi nimefanya project pale sio chini hata 30. Nimefanya project nyingi sana pale.
Na haijatoka hata moja.
Hamna project hata moja iliyotoka pale. Sio umeelewa? Nimefika pale, nakumbuka nimefika pale ilikuwa 2020 mwishoni.
Yeah.
Kuingia 2021. Kwa nimekaa 2021, 22. Nikamwambia bro. Kwanza nikawa nafikiria kwanza kuhusu mkataba, cha kwanza. Nilikuwa nafikiria kuhusu mkataba. Na pili mimi nikawa na kipimo changu nilichokuwa nakipima, nilikuwa nakipima kwa msanii ambaye atata. Kwanza before nilikuwa napimia life ya pale.
Yeah.
Assume mimi nilikuwa naweza kuokota la mfano YouTube, sijui Boomplay, sijui Mdundo, sijui wapi. Yaani digital platform zangu mimi zilikuwa zinanipa mchele wa kula, kuishi na kuweka ile standard life tu. Kwamba na sio kwamba na michele lakini naweza, yaani kuna zile shida ndogo ndogo hazipo. Sio umeelewa?
Yeah.
Kipengele kaanza maskani, nikawa siwezi kutuma mchele tena, sitoi product yoyote.
Yeah.
Ikafika point sasa ile ya kunila mimi kama mimi hata akiba zangu. Kwa hiyo kodi nini, na ikifika kipindi cha kodi nahangaika na nini. Nikawa namwambia bro, mimi bana, hebu naomba nipambanie hata kodi tu. Kodi tu mimi nilipe kodi. Na hapo ninapokuambia namwambia hivyo, nimeshakaa kama miezi 6, nimepambana kwa nyanja zozote ninazoweza mimi kulipa kodi, kufanyaje. Ikawa inashindikana. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe ghetto la kukaa. Nikapanga chumba kimoja. Nikaweka vitu nikavipanga tu, si umeelewa? Nikawa nalala ghetto chumba kimoja.
Ikawa kipengele na yenyewe kulipa kodi, kwa sababu nilikuwa nalipa kama 70,000 tu kwa mwezi, lakini miezi 6 ikawa inakosekana. Inakosekana bro hiyo kodi, alafu bado still life langu la kawaida linakuwa gumu, niki labda wewe msanii aje ofisini na nini, ukitimba ofisini msosi tu manje kipengele bro.
Mm.
Si umeelewa?
Acha noma.
Mimi kwanza sijawahi kujuaga chips kama ni mboga. Chips kavu mboga mimi sikuwahi kujua. Nimekuja kujulia kwa bro.
Ah, acha bana.
Si umeelewa? Pale yani mitikasi inakuwa hivyo. Lakini watu wa nje wakituona kuna madogo wanakuja getini pale wanalilia kabisa wengine. Lakini sisi nini? Mimi mfano mimi simsemi kwa ubaya bro.
Mm.
Nazijua aso. Sio kwamba mimi nimetoka kwamba kwetu ilikuwa bora. No, nazijua aso.
Mm.
Lakini nilikuwa naona kuna unafuu wa aso zangu nikienda kwa mwana. Lakini matarajio yangu sasa ndio expectation hizo ndio zilinimaliza mimi.
Mm. Yeah.
Nikasema inawezekana kipindi cha mpito tu. Akitambulishwa msanii wa kwanza, tutaona life lake itakavyo change, tutaona sisi life yetu itakavyokuwa.
Yeah. Mm. Msanii wa kwanza akatambulishwa huyo.
Bwana. Kwa mfano ambao mimi niliuona kwa msanii wa kwanza, kwa upande wangu mimi haukunivutia, ambaye ni Mac Voice.
Mm. Ambaye ni Mac Voice.
Kwa upande wangu mimi haukunivutia.
Mm.
Si umeelewa? Yaani kwa upande wangu mimi treatment na nini na nini, yani level ya ukuaji na yani kuonyesha kwamba huyu alikuwa bado hajatolewa na huyu ametolewa. Sijui inawezekana kuna vitu walimfanyia ambavyo mimi sivioni kwa macho.
Mm.
Lakini by the way kwa upande wangu mimi hakunivutia. Nikapiga chini kwa upande huo baada ya kuona hivyo. Cha pili nikadai kusoma mkataba vipengele vyake na nini. Cha tatu mimi nikawa tayari nishapoteza muda, nishavulia maji nguo
Na pale ulikaa kama muda gani?
kama 1 year and a half.
Okay.
Si umeelewa?
Mm.
Nikaona nishapoteza muda, kwa hiyo bora niendelee kuwepo mpaka siku ambayo nitakayotolewa.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na hoji sasa, bro, hamna kitu kizuri kama kujua kwamba mimi nakaa hapa sehemu kwa muda gani. Unajua kwamba mimi hapa bana nimekuja jela humu nitakaa miaka 10.
Mm. Mm.
Kwa hiyo itabidi utulie tu kwamba miaka 10 ifike.
Yeah.
Lakini haujui utatolewa lini. Kwa hiyo unaweza ukahisi hata leo jioni labda nitatoka.
Mm.
Unachungulia, yani unajua siku inaisha, kesho labda kesho, sio leo.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo, mimi sikutaka hiyo shauku, nikajua kabisa hapa ngoja nimcheki bro nimwambie kwamba imeshindikana swala kodi, basi nilipia tu kodi ambayo 70,000 bro, mimi najua wewe unapata hela nyingi na nakuona labda una post mtandaoni na mishere, basi nipe uhuru wa mimi sawa, ili nisikusumbue kodi, niendelee kutoa project ambazo hazijafanyikia hapa.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Ikifika kipindi cha kunitoa utaniambia bana, hii miezi 3 utakiwa kufanya project. Na ninavyojua mimi maana lebo ni hiyo, maana lebo ni tofauti na management. Unajua management na lebo ni vitu viwili tofauti.
Mm. Ni vitu viwili tofauti, yeah.
Ndio maana watu wengi wanachanganya. Yaani kuna mtu anaweza akauliza swali la kwamba kuna management akiwa anamaanisha yani ni una watu ambao kutoa michele na nini hivyo.
Mm. Wakusi.
Maana management ni maana ya lebo ni mtu ambaye anapambania whole life yako ya sanaa hata nje ya sanaa.
Mm. Yes.
Si umeelewa?
Ni kweli.
Maanake kuishi, kulala, kuamka, kula na kufanya mitikasi yako.
Yeah.
Maanake ni bajeti ambazo ziko chini yako. Lakini manager ni mtu ambaye anamiliki mipango. Mnakuwa mna mipango yenu, ni mtu ambaye mna discuss jambo lenu kujua mnalitatuaje au mnalifanikishaje.
Mm. Yeah. Ni kama vision na malengo.
Yeah, si umeelewa?
I got you.
Sasa maana ya lebo sasa nipo kwenye record label. Kula kufanyaje fanyaje. Mimi kuna kipindi paka bi mkubwa nikimwambia wewe bi mkubwa wewe wait tu kuna mambo mazuri yanakuja, mimi niko chini ya Rayvanny. Kuna siku au wewe unasemea Lei Kigosi. Kuna siku upo chini ya Lei au Lei Kigosi. Yaani kuna time wakuuliza au wale waigizaji wale. Yaani anakuambia, yani kuna time anakuuliza wewe bi mkubwa wait tu wewe. Kuna kiukweli yani maisha yameshakuwa magumu sana. Sielewi yani.
I see.
Sasa tunafanyaje? Yaani unashindwa, unajua yanakuwa yanakuumiza moyoni, lakini ndugu nini wanakuwa na mieyusho.
Mm.
Madogo atakuwa aende shule, mimi maskani na nini, wanakuwa na mieyusho kinoma yani.
Yeah. Da.
Sio umeelewa? Mimi nimekaa kwa bro pale, afu kibaya sasa zaidi, unajua kitu ambacho kiliniuma kuliko vyote ni kwamba yeye hakuwa na feel pain kama kijana.
Mm. Mm.
Unajua kuna zile pains ambazo watakuwa uzifeel kama kijana kwamba huyu dogo bana.
Yeah.
Mfano kuna kipindi mimi nimemwasilishia issue ilikuwa ya bi mkubwa, nakumbuka alikuwa anaumwa sana yani.
Mm. Mm.
Umeona? Nikamwakilishia issue yani kwamba wewe bi mkubwa kalazwa ana matatizo na nini hivyo na hivyo. Yaani kipengele hapa ni kulipia bills za hospitali kwa sababu bima yake ilikuwa ime
Imeisha.
expire.
Bei zenyewe zilikuwa zinasema sijui kama 150,000 sijui na 20, si umeelewa? Bro, ile ilishindikana kunipa ile. Akawa ananiambia tu wewe utakuja baadaye nitakupa baadaye, ikawa baadaye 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 ikashindikana.
Laki na 20. Do.
Kwa nikachezesha, nikafanikisha.
Noma.
Kwa nikaona hapa no vision. Si umeelewa? Cha mwisho ili nisiondoke vibaya, mimi nilimwambia bro bana, hebu niambie mimi niendelee na mitikasi. Alafu utaniambia lini tufanye project. Si umeelewa? Kwa sababu niliongea na mdogo wake. Nikamwambia mimi na shida ya kuongea na bro, lakini kuna 1 2 3 ndo nataka niongee naye. Kwa mwana nahisi akanizunguka akapiga story na mwana, bana yule dogo hivi na hivi anataka kutoka na nini na nini hivyo. Kwa akaichukulia kwa ubaya. Nikawa nikimuomba vikao ananiambia tutachekiana baadaye. Baadaye mimi nilikaa kwake karibia wiki pale ofisini karibia wiki, nategemea labda anakuja anatoka, namsubiria, ananiambia baadaye, baadaye. Wiki ananipigia baadaye baadaye. Baadaye anakuja kuniambia sasa bro, nimekaa sana nataka tuongee tumalize. Ongea na Shedu hapo. Ujue ananiambia bro, mimi issue yangu nataka niongee na wewe ni ya msingi. Ongea na Shedu. Nikamwambia wewe, mimi hapa nishamaliza mitikasi. Nikamuita Shedu, Shedu, boss kasema niongee na wewe. Mimi najua anajua kwa sababu nishakwambia. Bro, kuna 1 2 3 4. Sawa, ambavyo nimekwambia kama siko sahihi sawa, kama niko sahihi sawa, ila maamuzi yangu ndio nachukua kwa sasa hivi bana. Kama mtataka kufanya kazi na mimi mtanicheki.
Tancheki.
Lakini sijaondoka kwa ubaya. Mimi mwanangu life langu lilipofikia limekuwa gumu na mimi ndo mwenye maamuzi ya maisha ya familia. Kwa hiyo mwisho wa siku bro, mimi nataka nisangalai nifanye mitikasi yangu.
Yeah.
Mimi nikangoa pale. Nilivongoa nikakaa chini nikatengeneza mipango yangu, nikarudi kwenye game. Lakini ilikuwa ngumu sana John. Yaani muona leo mimi naongea, ningeongea kipindi kile ningeonekana dogo huyu kwa sababu amepotea tu kwenye game si nini hivyo. Lakini nilisema nita struggle.
Yeah.
Niwepo kwenye reli hivi. Alafu nitaongea kitu ambacho kinanikeleketa moyoni mwangu. Si umeelewa? Mimi nimekaa na hichi kitu karibia mwaka na sehemu, kwa sababu mwaka jana mimi nime struggle sana kutengeneza mziki. Yaani kwamba mimi napambana kwa namna yoyote ile, yani itakuwa unaweka hela hairudi. Unapiga ngoma mwanangu inaishia viewers labda 10,000, 20,000 na umeweka labda mchele milioni 2, milioni. Shoot video fanyaje? Na mimi ni mmoja wa wasanii katika generation yangu ambao naonaga kama ni wana bahati tu. Kwa sababu ukiangalia kwa muda ambao nimeupoteza mimi kwenye game sipo 2 years kasoro, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini nimerudi bado still nimekuja kuwa kwenye gap langu lile lile ambao nilikuwa najua nitatumia muda mrefu kurecover.
Yeah.
Nini nimeonyesha struggling ambazo yani msanii yoyote wa generation yangu mimi na mimi angeshapotea. Yani angeshapoteana yani tayari. Kwa sababu msanii mpya alafu unaonekana na nyimbo moja unapotea au nyimbo mbili tatu unapotea. Kuna time mimi nilikuwa na post photoshoot kwenye account yangu mpaka mashabiki wananidis, wewe mwanangu ushakuwa modo.
Ah.
Sina sasa cha kupost, lebo haitaki nitoe ngoma.
Maka utoi ngo.
Hey.
Da.
Inafika point mashabiki zako wanahamia kwa msanii mpya anaye trend kipindi hicho. Yani tulikuwa tunamwamini Bando noma, lakini sasa hivi amfikii fulani. Huwezi kuwajibu una project, huwezi kuambia oh, mnajua nyie, hebu njooni wasikizishe magoma, mimi na magoma kibao ndani afu niko lebo kwa mwana. Huwezi kufanya hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kingine ambacho yani mwana pia angekuwa na treat sisi kama family.
Da, noma sana.
Pengine tungekuwa tuna moyo zaidi wa kuvumilia hata kama kipindi ambacho hawezi kutuprovidea vitu vyovyote, lakini the way mtu anavyokutreat as family, unaona huyu anamtreat kama family, lakini yeye alikuwa treat kama sisi mashabiki wa kazi zake.
Yeah.
Si umeelewa? Hiyo mbaya. Yani sio nikwambiaje, kwa sababu umeona mimi mwanangu mimi John iko hivi.
Mafans. Da.
Mimi na misimamo kwenye vitu vyangu. Cha kwanza mimi nakwambia, yani huu life mimi na misimamo yangu, nikisema hichi no no, haijalishi wewe ni nani.
Yeah.
Yani kabisa. Sasa hiyo inaonekanaga kama kiburi. Mfano, mi bro sijawahi kumteta pembeni.
Yeah.
In case imetokea issue ya kiofisi ya nini na nini na nini, nilikuwa namwambia hata madogo kwamba mimi siwezi kumteta pembeni bro. Mimi naenda kumwambia direct. Kwa kikatani, mpaka unasema kwa ananiambia udogo. Tunatumia bangi huyo. Si umeelewa? Lakini hawezi kuniambia mimi direct kwa sababu mimi mwanangu ni wageni mkweli, yani muwazi kwamba wewe, na nikizingua nakwambia tu wewe bwana, hapa mimi kweli nimezingua. Na sikuwa na sababu yoyote tofauti na nimezingua kwa sababu sikuwa na namna yote, inabidi nikuzingue ili nifanikishe hili jambo.
Mezingua.
Kwa hiyo baba, mimi nimezingua ndio, nisamee. Kama utaamua kunisamee sasa ni upande wako au sio?
Yeah.
Ila Ukinizingua pia siwezi kukuteta, nitakwambia mimi bro niko nampelekea yani mipango yangu direct kwamba mzee bana kuna 1 2 3, mimi bro sielewi tu nafanyaje.
Yeah. No.
Umeelewa? Kwa hiyo mwana kipengele kingine ya kuwa family. Na cha pili ni mtu ambaye mimi naamini alianzisha lebo kwa own interest. Yaani siamini kama ni mtu ambaye alianzisha lebo kwa sababu ya ujue mimi nataka ni support madogo from street wafanikiwe kama mimi na nini.
Interest zake binafsi.
Yaani haoni mfano wa yeye watu ambao wamemsupport mpaka kufikia malengo.
Da.
Umeelewa? Yaani watu waliomsupport yeye mpaka kufikia malengo walihakikisha mpaka amefika sehemu. Sasa assume mimi nimekuja kuona issue ya Dogo Maka yule.
Yeah.
Sawa. Katolewa kama leo. Sawa. Kesho mwana akapandisha EP. Yaani si umeelewa? Sasa unashangaa huyu kamtoa msanii juzi eh? Sio hivyo?
Yeah.
Leo kapandisha EP tena. Yaani watu sasa wamzingatie msanii au wamzingatie mwenye lebo? Si umeelewa?
Yeah.
Haya, siku ya nne sijui mara kapandishwa demu anadate naye. Yaani si umeelewa kwamba da, oya niko na mama yenu. Watu tension zinahamia kwenye udaku tena, sio magoma ya msanii ndio hivyo.
Sio kwa msanii tena.
Si umeelewa? Kwa hiyo kuna time mimi nikiangalia naona sijui mipango yao by the way, lakini siwezi kuingilia kwa sababu hainihusu.
Da, noma sana.
Nakuja kuongelea mipango yangu mimi nikaona no, sitofika ambapo napahitaji kufika.
Yeah, kweli.
Mimi nimepiga miguu yangu street leo hii mpaka tuna Elisa God na nini. So ni Mungu ana bless.
Kabisa. So hayo maisha yamekufundisha kitu gani?
Cha kwanza ni kujua mwenye thamani ya mwenye mtu wa kuijua thamani yangu ni mimi. Cha kwanza, hakuna mtu ambaye anaweza kuinuka kupambana vita zangu ikiwa mimi nimekaa.
Ni kweli.
Cha pili ni bidii haina desturi ya kumtupa mtu. Hii kitu naishi nacho sana. Mimi nimeonyesha bidii katika maisha yangu yote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo maisha yangu always mimi yani nikisemaga tu msemo wa bidii haina desturi ya kumtupa mtu ndo sababu ya mimi kuwa hapa leo.
Yeah.
Yeah.
Nakubali mwanangu Bando. So kwenye generation yako hii ambayo sasa hivi tunaiangalia, especially ya rap na nini, so rap peke yake, hata Bongo Flava hii new generation, unahisi kuna kitu gani ambacho kina miss na unatamani kukiona kinatokea, na pengine mmewapa faida kwa kiasi kikubwa sana wakubwa zenu ambao ni wakubwa way back and still bado wanaendelea kuwa wakubwa kupitia nyinyi vile vile?
Sure. Sure. Ujue iko hivi. Ili mabadiliko makubwa yaje ni lazima watu wakubali nyakati.
Yeah.
Si umeelewa? Sasa mfano game ya Bongo. Game ya Bongo watu wengi hawakubali nyakati kwa sababu ya kitu kimoja. Haina mchele. Cha kwanza ujue hicho. Haina mchele. Yaani ina vimchele, yani kwamba wewe ukiokota ukijenga, ukila ukifanyaje. Ambao sasa hatuwezi kulinganisha na kina Diddy, wakina Kanye West, wakina Drake, wakina nani kwamba ukitoboa umetoboa umepata michele na nini hivyo. Si umeelewa? Kwamba unaweza kuilearn dunia, unaweza kufanya mitikasi yako mingine nje ya muziki kwa wimbo mmoja.
Yeah.
Sasa ma big fish ambao wapo kwenye game ambao wametuinspire hawajapata mchele kupitia hii game. So wanaidai bado. Yaani kwamba mi game nimeitumikia lakini inabidi nipate mchele. Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Sasa kuja kutoa support kwa madogo, yani kutengeneza generation kwamba let's say tufanye mfano labda Bando anachana labda kama tufanye mfano labda kama Afande Sele. Afande Sele by that time ndo msanii ambaye anaangaliwa kama ni blaza kwenye game, alafu pili ana mashabiki wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa. Kipengele kinakuwa ni media zimemtegea attention Afande Sele kwa sababu ndo content kwa kipindi hicho.
Mm-hmm.
Ila Afande yule anaweza kumcreate Bando akawa content nyingine ya Afande Sele. Sio umeelewa?
Yeah.
Ila Afande bado anaidai game, anawezaje kufanya hivyo? Anaona kama Bando akija kwenye game ataua game yangu. Sio umeelewa hicho kitu? Kwamba ataua ugali wangu ambao mimi bado sijaupata, naidai game.
Yeah.
Sasa ili kifanikiwe hicho kitu, kwanza inabidi kuwe kuna kundi la wanyonge na daraja la juu. Sasa kundi la wanyonge ili wafanikiwe katika hicho kitu kuwa daraja la juu, kwa sababu game automatically inahitaji revolution mpaka sasa hivi ilivyo.
Yeah.
Yani kuna time watu wanaona kama labda rap imekufa, si umeelewa? Da, hawa madogo wa kuimba, yani amna deu ambaye anamzidi mwenzie, yani yote labda ukiwapanga nani labda platform Dayo, sijui wakina Loni wale wote wakali.
Yeah.
Yani mimi nawapenda sana wale wakina Mabi, wakina Dawei, ni wasanii ambao wote wakali noma yani.
Yeah.
Ndio maana unaona mimi naweza hata kuwashirikisha kwenye project zangu kwa sababu Amini ni noma, yani ni watu noma sana.
Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Sisi ukija kupanga kina Kontawa, si wakina Bando, kina Nacha, si wakina Manengo, wote ni noma na wana mashabiki street.
Mm. Mm. Yeah. Kabisa.
Si umeelewa? Lakini walio inspire bado wanaidai game. Sasa ili wao wafanikiwe katika hicho kitu, wanao inspire wanaogopa, sawa?
Mm. Mhm.
Kwamba hao madogo wakishashika mainstream ni tayari biashara yetu sisi imekufa.
Mm.
Kwa kuna time madogo wanaamini kufanikiwa kwao kufika mainstream inabidi wa mablaza na wa lift up.
Yeah.
Lakini mablaza hawezi kufanya hicho kwa sababu viti vyao bado wanavihitaji. Ambao hiyo ni kawaida, yani hamna mtu ambaye anapenda kiti chake kikaliwe. Mimi mwenyewe kuna time itafika kama game sijapata michele, nitataka kiti changu bana niendelee tu kukikalia hivyo hivyo, nitapambana vivyo kidogo, akitoa disi na mimi namdisi nikiwa mdingi kabisa, sio umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kumbe inawezekana muungano ukitokea wa hao daraja la wanyonge wa chini ya madogo ambao wanahitaji kulift inakuwa kubwa.
Yeah.
Tumeona mfano Vanilla amefanya ngoma na B2K.
Yeah.
Wote wale ni wasanii wapya ujue kwenye generation, lakini ngoma yao imehiti, ngoma imekuwa kubwa.
Mm. Mm.
Tumeona mfano Bando na Kontawa, tumefanya dule letu lini Segelea lile.
Yeah. Mm.
Ni goma ambalo limekimbiza sana mpaka limefungiwa, kile limefungiwa lilikuwa na numbers,
Sana. Mm.
limefungiwa likiwa street limeshakuwa namba 1 kila sehemu.
Yeah.
Tumeona kadhalika nani, mfano tu Sagodi pia nimemshirikisha Dawei ambao wote tuko generation moja, ila wimbo umekuwa mkubwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna ngoma yangu naomba tuongee, nimemshirikisha dogo anaitwa Rock Funto from street kabisa, lakini wimbo umekuwa mkubwa na nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe muungano hapo ndo unahitajika ili madogo wafanikiwe.
Mm.
Kusubiria mablaza wapushi inakuwa kipengele.
Mm.
Sometimes mtafanya ngoma mtamaliza, ndio kwenye kuitoa kuna vipengele vinakuja. Ujue hii video mbaya, ujue yani kuna namna, afu hii nyimbo tulishutiki zamani, ujue yani kuna kitu kinaingia tu hapo kati kwamba wewe hutaki kwenda.
Inabidi usikilizie.
Yeah. Yeah, kwa game iko hivyo. Na haijawahi kuwa fair, kila mtu anapambania ugali wake bro. Yani haijawahi kuwa fair.
Mm. Da, noma sana. Kitu gani ambacho unakiangalia kwa mwanamke before hujadate naye?
Tutadanganyana tabia sijui nini nini na nini. Mwanangu mimi Msukuma.
Yeah.
Mimi by the way nisikudanganye yani napenda cha kwanza nachokipenda, napenda ile wanaita nini, yani kuiana, ujue yani naweza kukopi, yani ndio kitu ambacho nakiangalia cha kwanza, yani kwamba huyu je, yani unaona demu unaweza kukutana naye ile vuva, ukapenda sura, ukapenda umbo, ukapenda nini, akakuvutia.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Lakini tunasemaga hivi, mapenzi ya kweli ni ule upendo unaobakia baada ya kuchokana kingono.
Mm.
Si umeelewa hicho kitu?
Ni kwamba?
Mapenzi ya kweli ni ule upendo unaobakia baada ya kuchokana kingono. Yaani mata waga ngono, yani after ngono ndo mnajua kama nyie mnapendana, mnaweza mkaishi wote au mkafanyaje.
Mm.
Kwa sababu after ngono ndo vinakuja hivyo vingine sasa vya tabia, vya nini, sijui hiki tumeshindana hiki, sijui natakiwa kifanyike hiki, sijui huyo demu labda hajatandika, hajafanyaje, ndo maanza kuangalia hivyo vitu.
Kweli. Yeah. Yeah.
Lakini first ni hicho.
Mm.
Yeah.
Cha kwanza ambacho unakiangalia.
Cha kwanza. Umeona?
Hiyo nimeipenda, ehe. Kingine?
Kingine sasa.
Mm.
Sasa hiyo napiga sasa kwa demu ambaye siwezi kudate naye. Yaani kwa demu ambaye siwezi kabisa kudate naye, ni demu ambaye nimekutana naye labda leo.
Mhm. Yeah.
Alafu labda namuuliza, da, naongelea labda da, ujue yani mfano umeona Duli, yani Duli bana ni msanii mkali sana. Yani mfano sasa hivi akitoa goma na Makonde, akwambia Duli tulikuwa naye juzi, yani Duli shida yake Duli kikaa kidogo labda anakuchekesha sana.
Mm.
Unamuongelea labda labda Duli inaweza kana hata mjomba wake hapo. Baadaye ujue yule Manengo yule, mwana Manengo, Manengo ni mwanangu. Manengo ni mwanao. Ana tabia mbaya sana Manengo ujue. Hata tabia za Manengo kazijuaje?
Mm.
Manengo hali zake na klabu, akifanya juzi alikuwa
Eh. Mm.
unaweza kupiga sasa, Maarifa, ujue Maarifa toka atoke kwa Madii. Maarifa anakudanganya. Juzi tulikuwa naye Maarifa kampigia simu. Anajua story zote yani za wana za nini, afu ajuana na kila mtu kwenye industry. Huyo sio demu mwanangu.
Hapo hamna kitu.
Huyo sio demu.
Ah.
Huyo sio demu. Huyo ni Dijaro Arungu. Huyo sio demu. Ni Dijaro Arungu, anajua vibao vyote. Yaani kwamba vibao hiki nakijua.
Eh. Noma sana. Cha mwisho kuhusu maisha.
Maisha ni kutimiza vitu ambavyo ni makusudio.
Mm.
Yaani ujue kwanza wewe umekuja kwa lengo gani. Hicho kitu. Alafu hicho kitu ndo watu wengi tunakifeli kujua kwamba mimi nipo hapa kwa sababu gani.
Mm. Yeah.
Si umeelewa? Yaani watu wengi ukimuuliza, hata ukimuuliza, anaweza kukuuliza jioni kwamba wewe uko duniani kwa kusudi gani?
Mm.
Una hii alinipaga Mwalimu Manjelenga. Akaniambia yani lazima ujue kusudio lako la kuja duniani.
Mm.
Ndio maana kuna siku nilitaka kuacha mziki, mamangu aliniambia hivi.
Mhm.
Aliniambia hivi, kipindi hicho napitia sekeseke.
Yeah.
Nikamwambia mimi sasa hivi nataka nifanye, wewe sasa unataka ufanye uache mziki ufanye nifanye biashara nini nini. Akaniambia always unachokipenda ndio kitakachokuua. Na cha pili, mtu yote anayeuliwa na kitu anachokipenda ni shujaa. Si umeelewa hicho kitu?
Mm.
Na cha tatu akaniambia always huwezi kuacha kitu unachokiweza ukaenda kujaribu, uweza kufanya kitu ambacho unajaribu. Si umeelewa?
Mm.
Utachelewa sana kwa sababu kuna muda wa kujifunza na kuna muda wa kukifanikisha hicho kitu. Ndio kipengele kinakuanzia.
Mm.
Muziki ushajifunza, ushafanikisha, ni kitu ambacho umekitengeneza kwa muda mrefu na unakipenda, maanake utakifanya for passion, yani utakipenda, utakifanya kwa sababu unakipenda.
Yeah. Kabisa. Yeah. Mm.
Si umeelewa?
Mm.
Lakini ukisema uquit muziki labda nikafanya biashara, hiyo biashara inabidi uijue kwanza.
Yeah.
Ukishaijua ndio uanze kujua unatengenezaje michele. Ni kipengele. Kwa maisha ni kuishi katika kusudio.
Mm.
Yani wewe kusudio lako ni nini? Kujua kusudio lako ndio maana ya maisha, kwamba mimi niko hapa duniani, okay poa.
Mm.
Ndio maana unawekewa hata arrangement ya age.
Mm.
Sasa hivi mzee mwenye miaka 60 hawezi kuambia na ndoto ya kuwa rais ikiwa mifumo ya kuitengeneza nyuma. Unaelewa hicho kitu?
Mm.
Kwa kuna age ikifika haujui unaamka asubuhi unaenda wapi. Kwa mafanikio kuna time utayasikiaga tu. Yaani utayasikia tu, yani let's say labda una miaka 30 alafu hujui asubuhi ukiamka unaenda wapi.
Yeah.
Yaani ukiamka asubuhi hujui unaenda wapi.
Mm.
Utasikiaga tu kwamba kuna watu wanafanikiwa wanaweza wakahisi wachawi. Yaani mifumo inaanzia from the scratch.
Mm. Kuanzia chini kabisa.
Labda miaka 18, 17, 20 hapo mpaka 25 unajua kwamba mimi nikiamka asubuhi hata kama sijajenga unajua kuna siku kupitia hichi kitu ninachokifanya.
Mm.
Yaani lazima uwe na fani au kipaji, au unajua katika hichi kitu ninachokifanya ndio kitakachoniletea michele ya kuwa tajiri baadaye.
Mm. Yeah. For real, man.
Yeah. Kwa hiyo ushauri kwa madogo ni kuweka bidii katika kila kitu unachokifanya na kuamini, kwa sababu mimi always nimetumikia katika hivi vitu, nimetumikia katika Mungu, nimetumikia katika bidii na nimetumikia katika kukiamini kitu ninachokifanya na kukifanya exactly, kwa sababu naamini sitopata muda tena kukifanya hichi kitu.
For sure. Mm.
Yaani nimefanya leo hapa, sitopata muda kuja kukifanya tena kesho au kesho kutwa.
Mm. Mm.
Ni yamepita. Kwa maana yake ninapokifanya kitu nakifanya kwa uhakika.
Mm. Yeah, kabisa.
Yeah.
Usharubuniwa kwenda kwa mganga labda kwa ajili ya kufanya mambo ya muziki? Au kutumia ndumba, au kutumia tu ndumba bana, sikiliza hili bana, sikiliza hapa hapo utachelewa sana.
Hiyo mara kibao sana. Yeah.
Hapa naenda kwa mzee fulani, fanye hiki, mitikasi hizi mambo ziende.
Hiyo ipo. Ila mimi nakupa hii bro. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga, lakini nishashauriwa mara kibao. Alafu kuna mwanangu mimi ashanileteaga mpaka dawa nioge nini. Na kweli kwa sababu ni mwanangu na ani influence, yani nikaona wewe mwanangu mimi nazichapa hizi nazioga unyama.
Mm.
Sasa mata inakuja nini unajua? Inakujaga ni imani. Mimi nakwambia yani imani, umeona mfano kuna vitu ukivisoma in deep kwenye dini unaweza ukajikuta wewe unaweza kufanya miujiza kama Mwamposa tu, lakini hujajua.
Mm, mm,
Tunachokuja kufeli ni imani. Yaani unaambiwa mfano umeona huyu nyoka, huyu nyoka hakung'ati.
mm,
Sio umeelewa?
mm.
Lakini kila ukimwangalia na the way ambavyo wewe huwezi kuamini, yani hamna ng'ataji.
Mm, no, sio kweli.
Sasa hiyo imani, ama kuna chembe za imani ambazo tunazikosaga kwenye vitu tunavyofanya.
Mm,
Juzi nilikuwa nabishana na wanangu, tulikuwa tunaongelea naomba tuongee tu, by the way haijatoka.
mm, yeah.
Ina uimani zaidi. Kwa hiyo hata alipata nafasi ya kuisikiza Chichi Martin atakusimulia, ina uimani zaidi ndani yake.
Mm,
Mimi nilikuwa najaribu kuambia watu kwamba hapa duniani sasa ukajikuta wote ni Wakristo ndio, lakini kila mtu ana Mungu wake.
yeah. Ni kweli.
Kwa nini unajua nasema kila mtu ana Mungu wake?
Mm,
Mungu ni imani ujue.
yeah.
Sio umeelewa? Kama Mungu ni imani, maana yake hata unapoomba kitu chako tunatofautiana grade ya kuomba.
Mm, yeah.
Unajua kujikuta kuna time labda umekaa unamuomba Mungu, lenji unajiona kama mimi na masiala nini? Basi poa nipe kaboda boda. Basi fanya nipe basi kiboda boda. Sio umeelewa?
I got you.
Kwa sababu gani? Kila mtu amemkadiria Mungu wake.
Eh,
Yaani kuna time wewe sasa hivi huwezi kumuomba Mungu ndege. Yaani kuna time unaweza kukaa Mungu, lakini huwezi amini kinawezekana hicho kitu.
eh, eh. Ni kweli kabisa.
Yaani ni imani yako na Mungu wako umemkadiria nini? Mimi always Mungu namkadiria makubwa.
Eh.
Umeona mimi mfano hata project nikizitoa hivi huwa namkabidhigi yeye, yani kwamba hii project ni yako, ikibuma ni ya kwako. Ikiondoka ni ya kwako.
Ila mimi naipambania.
Ila mimi naipambania, lakini ni ya kwako. Kwa hiyo mimi huwa na kila kitu huwaga nakuwaga na imani, sije kumkadiriaga madogo.
Yeah.
Si umeelewa? Hicho ndio mata hata kwenye hizi dawa za mitishamba za nini, ndio maana hata wanangu nawaambiaga kitu kimoja. Ikiwa umezaliwa katika familia ambayo mpaka sasa hivi umefika hapa ulipo, una daraja fulani la katikati labda unakimbilia mafanikio. Kilichokufanya ukafika hapo, kiamini siku zote kitumikie. Kama ni uchawi, yani kwa ni labda wachawi na nini na nini, mwanangu usiache kuoga dawa. Chapa dawa, choma dawa, sifanyaje dawa, kama ni za kunywa we kunywa. Kama umezaliwa katika familia ambayo labda inaamini katika Mtume Muhammad, bro, piga dua. Piga dua, achana na mishe zingine yani. Kwa sababu umefika hapa mwanangu sio rahisi, watu wengi hawajafika.
Ni kweli.
Endelea kupambana. Kama umezaliwa mtu wa church boy kama mimi, unajua mimi nione tu hivyo ubisho nini yani kwa sababu ya muziki na sina namna, sio umeelewa? Lakini mimi mwanangu ningekuwa yani sifanyi muziki, Mungu hajaniwekea wito huo kuja kufanya huko. Sikudanganya. Ningekuwa na chapa t-shirt langu tu moja hilo nalichapa wiki nzima hilo. Niko mtaani huko nalima nyanya nini fresh mabilinganya manini, niko sawa. Umeelewa?
Una noma na mtu yani.
Niko zangu Shinyanga vijijini huko, niko sawa, yani sio umeelewa. Kwa hiyo inakuta ni Mungu amekupangia utobolee wapi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo issue za uganga za nini, kuna watu wanaamini huko na wanatoboa. Mfano mwanangu Dulla Makabila vipi? Dula anaweza kukupigia kitu ukajua masiala, lakini ndo amepitishia ukweli wake kwenye masiala. Sio umeelewa? Yeah.
Noma sana mwanangu, imekuwa poa sana ghetto leo, na nilikuwa na Bando MC, au sio bana? Tumepiga story nyingi sana. Kuna vitu vingine vipi ambavyo mimi nilikuwa sifahamu kuhusiana na Bando. Bando ni mwanangu, lakini kushare vitu kama hivi ilikuwa sio kivile kama hivi. Tumekaa ghetto tumepiga story, so ilikuwa ni moment poa sana bana. Shout out kwa kila mmoja ambaye amesikiliza na kutazama Ghetto Podcast. So shout out kwa behind the cameras man. Shout out kwa mwanangu Kalibo. Shout out kwa director Chichi. Shout out kwa Fred Lake. Big shout out pia kwa mwanetu Wizo Wizo. Shout out kwa producer wetu Elias TZA and everybody. Yo. Shout out kwa Tutume. Tutume bana Bando.
Yeah.
Kama unataka kuagiza mzigo, najua kwenye biashara zako zipo zingine ziada.
Akumbe maana yake ni ile ile Tutume.
Tutume ndo ile ile Tutume. Ehe, kwa hiyo Tutume wao unawatuma product zako ambazo unataka zifike sehemu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unawacheki Tutume bana, Tutume na mzigo wangu bana, mimi nataka ufike sehemu fulani, nje na ndani ya nchi ya Tanzania.
Ni nje na ndani ya nchi, Sasa.
Unaelewa? Kwa hiyo wanapatikana kwenye mitandao yao ya kijamii, so unaweza kuwafollow Instagram, Facebook na mitandao mingine yote. Wana website yao, lakini pia kubwa zaidi na nzuri, kuna kitu ambacho ni kizuri ambacho wewe unapenda kusoma vitabu, si ndio?
Yeah, sana.
Ukiwa mpenzi wa kusoma vitabu, sasa hivi kuna kitu kinaitwa Bukika. Bukika ni applications ambayo inakuwezesha wewe kuweza kusoma vitabu online, lakini pia unaweza ukaagiza kitabu online kama unataka kukinanili, na unakipata kitabu chako within 24 hours.
Online. Sasa. Sasa.
Haijalishi upo maeneo gani katika nchi hii ya Tanzania.
Sure.
Sure mwanangu, unavipata fresh nini, unasoma kitabu chako, unaongeza knowledge. So yeah, Bukika pia Tutume. Peace.